Jina langu naitwa Juvenal Kabunduguru, ni askofu mkuu wa kanisa la Kingdom Mission International, na kanisa hili limesajiliwa karibuni tu, na kwa sababu hiyo tulikusanyika kama viongozi wachache wawakilishi kutoka mikoani ili kuweka sura ya kanisa kwao, ili wanapokwenda kule wasimame, wajue wanapaswa wafanye nini baada ya maelekezo kutoka kwa uongozi wa Kingdom Mission. Katika msingi hiyo tuliona tuwapitishe kwenye mambo kadhaa, na hasa hasa wajue uongozi, lakini pia walijue kanisa na misingi. Na kwa hiyo tumepitia pia katiba pamoja na kanuni za kanisa, ili kwamba wanapokuwa wakifanya kazi wawe na uelewa wa kutunza maadili ya kanisa ndani ya jamii watakayokuwa wanaisimamia, lakini pia kuangalia wasikiuke miiko ya uongozi kulingana na sura ya nchi yetu. Na kwa hiyo tumefundishana pia kuheshimu uongozi wa nchi, maana umewekwa na Mungu. Na kwa hali hiyo tumekuwa na walimu wazuri mno. Tumekuwa na katibu mkuu wetu wa kanisa, Mchungaji Alex Kabunduguru, pamoja na Profesa Emmanuel Shija ambaye ni mwanasheria lakini pia ni kiongozi wa shirika la Outreach Care International na ni mwakilishi mkurugenzi mkuu wa vyuo vitatu vya Marekani. Kimoja kinaitwa Los Angeles cha Marekani na kingine kinaitwa His Holy Word Bible Institute na International Bible Institute, ambavyo vyote ni vya Marekani. Kwa neema isiyo ya kawaida sana, Profesa Shija ametupa ofa ya kufundisha wachungaji wa kanisa hili tena bure, na kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia tumekuwa na makamu askofu ambaye anaitwa Martin Nko, Nehemia Martin Nko, naye amefundisha juu ya uelekeo wa kanisa, tunakopaswa tuelekee, tunachopaswa tusimamie. Mafundisho yalikuwa makubwa mazuri, na wachungaji wamepata neema isiyo ya kawaida kuwa na uelewa mkubwa. Mwandishi wa habari, hoja kwamba makanisa yamekuwa mengi si ya kweli, maana tungetamani ikiwezekana kanisa liwe kila kijiji, kila kitongoji, kwa sababu uovu umekuwa mwingi, na Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote. Sasa tunapokuwa na kanisa jipya, linakuwa na vitu ambavyo limeona likisimama kama kanisa litaweza kufanya. Na hata hivyo uamsho nchini sasa unahitajika sana. Kwa hiyo tunapoanzisha huduma, manake Mungu ameruhusu ili kwamba tuweze kwenda ulimwenguni mote. Ningetamani hata wewe unaye nihoji kesho nisikie umeanzisha eneo. Kuna mchungaji mmoja aliwahi kuniambia akasema angetamani hata kama makanisa angekuwa msururu kwenye street moja ingekuwa vizuri sana, kwa sababu watu nao wafikia wewe sio naoweza kuwafikia mimi, na naweza kuwafikia mimi sio unaoweza kuwafikia wewe. Kwa hiyo bado makanisa hayajawa mengi, ni machache sana. Kwa mfano eneo hili tulilopo makanisa unaweza kuhesabu hayazidi 5. Kwa hiyo hatujawa wengi. Malengo ya kanisa ni mengi. Kwa hiyo kama ungekuwa umenipa nafasi, Ningeeleza moja hadi nyingine, lakini tuna malengo mengi, na lengo la kwanza kubwa ni kuufikia ulimwengu, kwa maana ya kuipeleka Injili kwa watu wote katika mahali walipo, katika usahihi, bila kuchanganya imani na vitu vingine. Lakini pia lengo lingine ni kuhakikisha kwamba kila mahali patakapokuwa na kanisa hili kuwepo na shule ya watoto, mnaita chekechea, kama kianzio. Ijapo tungetamani tusiishie kwenye chekechea, tuende tupande, iwe shule, iwe sekondari, iwe chuo kikuu. Lengo hilo tunaamini Mungu atatusaidia kulitimiza. Kingdom Mission kwa Kiswahili tu tungeweza kusema ni umisioni wa kifalme. Na Kingdom Mission manake tunajenga hisia na imani yetu juu ya Biblia pale Biblia inaposema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 na aya 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tumegundua watu wengi na makanisa mengi yanayoanzishwa yanakimbizana kutafuta mali, kutafuta vitu vinavyoharibika. Watu wanakimbizana kutafuta utajiri, watu wanakimbizana kutafuta mafanikio. Wanaacha kwanza kutafuta yule mwenye mafanikio ambaye ni Mungu, wanakimbilia kutafuta mafanikio. Na kwa sababu wanakimbizana na mafanikio, hawaihubiri injili ya kweli. Wanahubiri kufanikiwa, wanahubiri kuponya wagonjwa. Ni jambo jema tu, sio kwamba na sisi hatutaki mafanikio, lakini mafanikio yanapaswa yaanzie kwa yule ambaye ndiye mwenye nayo. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, halafu jishughulishe kutafuta makusudi ya Mungu ya juu yako na makusudi ya Mungu kwako kwa Mungu ni nini. Ukishapata ile haki ya Mungu, ukajua Mungu anataka nini, ukajua Mungu anakutaka ufanye nini, hayo mengine yote yatakuja. Nina mengi ningetamani kumwambia, lakini jambo moja ambalo ni mateso sana kwa kanisa la leo ni kwenye usajili. Usajili wa kanisa unachukua muda mrefu sana. Yaani ningemwona rais ningemwambia aruhusu taasisi zilizowekwa zijiongeze kuongeza kutatua tatizo hili. Kuna makanisa ambayo yanachukua miaka 4, miaka 5, miaka 10, miaka 7, wakati taasisi zingine zisizo za kidini zinachukua muda mfupi sana. Ni kweli kabisa kuna haja ya kufanya upembuzi yakinifu kwamba unapomsajili mtu basi umpe na nafasi ya kumfuatilia haraka kwa mapema kujua huyu mtu ni wa jinsi gani. Kama hofu ni kwamba labda atasajili kanisa ambalo halina malengo kweli ya kumtumikia Mungu, mbona serikali na mkono mrefu? Si wamsajili alafu wamfuatilie, kuliko kukaa muda mrefu na kuchukua muda mrefu bila kumsajili. Ile imetesa kanisa. Hicho ni kitu ambacho cha kwanza ningemwambia. Jambo la pili ni kutokuwa na mizengwe juu ya kazi za kanisa. Kanisa linaposajiliwa linakuja na hoja nyingi. Namba moja, maendeleo. Serikali inahitaji maendeleo. Kwa unaporuhusu kanisa, ingekuwa vizuri sana, maendeleo ya nchi yangeongezeka. Jambo la pili ambalo ningeweza kumwambia rais ni upatikanaji wa viwanja kwa ajili ya kujenga makanisa. Kwa mfano hapa tulipo tuna zaidi ya miaka 4 tukitamani tujenge taasisi yenye uimara. Tulianza kuchimba msingi pale, serikali ikatuzuia kwanza wakapime. Haya, wamekuja wamepima, tuna mawe yamepimwa yako hapa, ile mnaita beacons, Hatujui mbele ni wapi, hatujui nyuma ni wapi. Ndio maana unaona hata kanisa mtindo wake ulivyo, kwa sababu utajengaje? Ukijenga kitu imara wakati hujapewa haki, tunaona hilo ni jambo linalotesa sana makanisa pamoja na watu kwa ujumla.
Kwa jina langu naitwa Pastor Alexander Kabunduguru. Ni mtumishi wa Mungu katika huduma ya Kingdom Mission International Tanzania na ulimwenguni mote, na tuko hapa Dodoma tukiwa tunafanya mkutano wa wachungaji kutoka mikoa 12 na tuna semina ya siku mbili ambayo ilianza tarehe 28 na tarehe 29. Tunafundisha wachungaji kuhusiana na kauli mbiu ya huduma ya Kingdom Mission International ambayo inasema Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, kauli ya Yesu kwamba hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na mambo mengine utazidishiwa. Kwa hiyo huduma hii na kanisa hili ni kwamba lina ujumbe kwa jamii kwamba tumtafute Mungu ili tupate vitu vingine, tusitafute vitu. Kwa hiyo mchungaji, usitafute pesa, wewe mtafute Mungu afu Mungu anakupa pesa. Kwamba mchungaji, peleka ujumbe wa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukiletwa mahali unaleta maendeleo. Kwa sababu ufalme wa Mungu ukija, basi kanisa litaanza, kutakuwa kuna hospitali, kutakuwa kuna shule, kutakuwa na huduma zote za kijamii. Kwa hiyo tunawafundisha wachungaji kwamba hivi wasiende kuhubiri mambo ya kutafuta pesa au biashara. Wawafundishe watu wampende Mungu, wewe raia wema, waishi maisha ya kumpenda Mungu na kupenda watu, alafu ndio wafanye mambo mengine. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza hivyo kwa muda wa siku mbili, na tulikuwa na wakufunzi mbalimbali, kwa mfano Profesa Shija ambaye ni mkufunzi katika masuala ya uongozi na anasimamia vyuo mbalimbali vilivyopo hapa Tanzania. Na pia mimi mwenyewe Pastor Alexander Juvenal Kabunduguru nimekuwa nikifundisha wachungaji kuhusiana na uamsho pamoja na maombi unavyoweza kuleta maendeleo katika eneo na katika jamii na katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Na nilikuwa nikifundisha pia kwamba Mkristo anatakiwa kuwa na maisha ya maombi. Mkristo anatakiwa kuwa na maisha ya maombi. Kwa hiyo Mkristo akisha kuwa na maisha ya maombi ataweza kuwa na uamsho yeye binafsi, na ule uamsho ataupeleka kwa waumini, na wale waumini wataleta ule uamsho katika jamii. Kwa hiyo kubwa katika conference ambayo tumefundishwa kwa siku mbili, ilikuwa tunafundishwa kuhusiana na kuleta ufalme wa Mungu na kutafuta ufalme wa Mungu ili ufalme wa Mungu ulete tofauti katika maisha ya watu.
Okay, kwa majina yangu ninaitwa Nehemia Martin, ni makamu askofu mkuu wa huduma ya Kingdom Mission, na tumekuwepo hapa kwenye kongamano letu la huduma na tunaendelea na semina mahali hapa pamoja na watumishi wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
Labda kwa hichi ambacho mmekiamua katika siku ya pale, unafikiria kinaenda kuwasaidia nini wachungaji?
Kwa kweli kinaenda kuwasaidia sana wachungaji kwa sababu ni semina ambayo inaelimisha namna ya uongozi na utumishi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu hapa wanajengewa namna ya kutambua uongozi na namna ya mtu kujifahamu na kusimama kama kiongozi, ili anapokwenda kule kwenye eneo lake la huduma akajue nafasi yake na fursa yake, akasimama kama kiongozi kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu katika eneo lake pale anakotumika.
Jina langu naitwa Profesa Emmanuel Shija. Wachungaji hawa walihitaji kupata mafunzo ya uongozi. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa mafunzo kuhusiana na uongozi wa kiroho, namna ambavyo wanaweza kufanya shughuli zao wakiwa na elimu ya kuwasaidia katika eneo la utumishi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi kuhusiana na namna tunavyoweza kuongoza watu kiroho, na kwa mfano swala la elimu tumelizungumzia kwa upana zaidi kwamba ni vizuri wakajiongeza wakasoma zaidi ili waweze kuwa na ufanisi ambao unatarajiwa na kanisa kwa ujumla. Ya, tofauti ipo kwamba viongozi wa kidini wanatokana na wito, wanaitwa na Mungu kumtumikia, lakini viongozi wale wengine wanachaguliwa na watu kwa ajili ya kuongoza katika nafasi mbalimbali kama vile wabunge, nafasi zingine za udiwani.
Hadi mtu kufikia ngazi za uongozi mwingine wa juu wa taifa kwa sababu ya kuanza kuchaguliwa. Lakini hawa wanaitwa na Mungu kwanza, wanathibitika, wanaanza kutumika kwa maana ya ule wito ambao Mungu amewaitia. Ya kikubwa ni maadili. Uongozi umebebwa na dhana ya maadili. Sasa unapokuwa na kiongozi unakuwa na dhamana ya watu. Kwa hiyo lazima uwe na uadilifu fulani ambao na uongozi wako usiumize watu. Badala yake uongozi uwe baraka, uongoze watu kwa amani na kutenda haki. Yeah.
Kwa majina naitwa Dennis Kimario. Nimefika hapa kwenye huduma ya Kingdom Mission International Church. Kwa hii semina siku mbili nimejifunza vitu vingi sana kama kiongozi ajaye kwa ajili ya kanisa. Yes, cha kwanza nimejifunza juu ya uongozi. Kiongozi ni mtu wa namna gani? Tumepita kwenye makanisa mengi sana, tumeona ambavyo tumekuwa treated na washirika wengine ambavyo wamekuwa treated, na sisi ambao Mungu ametuita basi tukaamua twende zaidi ya pale ambapo wengine waliishia, kwa maana ya kujifunza kwa ambao wamefanikiwa zaidi. Hekima, busara ya kanisa, mifumo ya kanisa, jinsi ambavyo inahitaji, kanisa linahitaji nini, washirika wanahitaji nini, wanafuata nini kanisani, na wewe kama kiongozi ndani ya kanisa unapaswa kufanya nini kwa jamii.